Ile mbaya, maana wanatongoza kwa simu hawajachoka, wenye kutongoza kwa gari hawajachoka, wenye kutongoza kwa pikipiki, mpaka watu wa bodaboda kwa kutongoza, watu wa bodaboda kwa mizigo, watu wa bodaboda anapigiwa tu, njoo nichukue. We usilipe, we niambie tu nije, usilipe we. We popote we niambie nje nikuchukue mimi. Wanachukua mizigo saa 8 ya usiku, wanatuma kikuwadi, wamo kwenye ukuwadi tu, wanafikiria labda wao wengine, mimi simfanyii bwana, mimi si mwanamke wangu. Lakini hiyo mizigo anayoichukua anapeleka mwisho mpaka anaambiwa, sasa utakuwa unateseka bure na we hupati. Itakuwaje utumikie jambo alafu wewe usifaidike? Itakuwaje utumikie jambo alafu usifaidike nalo? Hebu tuendelee angalau kidogo, nkakuzungushe zungushe katika maeneo kidogo. Mtu anachukuliwa anakwenda zungushwa maeneo. Ukiambiwa maeneo tena utajua wewe maeneo gani anakwenda kuzungushwa. Shanielewa? Shekhe, darasa kama hizi kama huelewi bora uondoke, kwa sababu utanizonga bure. Itakuwa mimi kazi yangu kuripiti ripiti kukufahamisha wewe, huku sio tunataka kwenda mbele, mambo yaende mbele. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idhibitini nafsi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, alaikum anfusakum, juu yenu sasa nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Enyi ambao mlioamini, tunakwambieni sasa, dhibiti nafsi yako wewe na mie. Kama umeamini, Allah anakwambia idhibiti nafsi katika misingi ambayo Allah katuletea na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhibiti nafsi katika mambo hayo, usiache nafsi kupenda penda tu. Nafsi inapenda vingi.